Yes, karibu tena Odessa Electrical Technology, na leo tunaenda kujifunza elimu juu ya matumizi ya mashine za kufua, yani washing machine. Tutaenda kuangalia elimu juu ya matumizi za mashine za kufua na aina zake kulingana na matumizi unayotaka uitumie. Kama ndio unataka kununua mashine za kufua na hujui ni mashine gani ambayo itakusaidia kwa matumizi yako na ambazo zinafua na kukausha, basi nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kumbuka kwamba mashine hizi zipo katika kampuni yetu ya Lifetime Store, zote ambazo tutaenda kuziangalia kwa undani zaidi elimu hii ya juu ya matumizi ya mashine za kufua. Kuwa nami kuanzia mwanzo. Hizo namba ni namba za Lifetime Store, unaweza kuwacheki kupitia nambari hizo hapo chini za kampuni Lifetime Store. Okay, kitu kingine ni ukumbushe kwamba kampuni hii ya Lifetime Store ina bidhaa nyingi sana za kielektroniki, lakini pia ina bidhaa za usafi kwa ujumla vinavyohusiana na biashara ya dry cleaner. Vile vifaa vyote vinavyohusiana na biashara ya dry cleaner au laundry, bidhaa hizi zinapatikana kampuni ya Lifetime Store. Ukija kwenye upande wa mashine za kufua kwa ile biashara kubwa zaidi ya laundry, kuna mashine ambazo tunaziita commercial industrial washing machine. Hizi ni kubwa kweli kweli kama mnavyoweza kuona kwenye video. Sasa kipindi kijacho nitakujia na elimu ya hizi mashine za commercial industrial washing machine. Nadhani itakuwa ni darasa kwako wewe ambaye unataka kukuza biashara yako, yani iwe laundry kubwa. Kama una hoteli, hapa ndio pa mahali kwake, lakini kama una taasisi mbalimbali kubwa kama hospital, basi mashine hizi za kufua ambazo ni commercial industrial washing machine hizi, kipindi kijacho nitakujia na elimu pana zaidi. Okay, kabla tujaendelea nitoe respect, shukrani sana kwa wanaonifuatilia, fans kwa ujumla wanaofuatilia channel hii ya Odessa Electrical Technology kwa kuweza kunifikisha au kufanikisha kupata subscribe 9,000. So tunaenda mbioni kuipata 10,000. Kwa hiyo kama ndo mara yako ya kwanza, cha kufanya subscribe and then usisahau kuweka hiyo notification alarm, lakini pia kumbuka kwamba usisahau kucomment katika sehemu ya comment section hapo kwenye video kupitia kipindi hichi cha leo. Tunaposema washing machine au mashine ya kufua nguo, ni kifaa ambacho kinarahisisha ufuaji wa nguo, na kama una biashara ya dry cleaner au laundry, inakupa wigo mpana wa kukuza biashara yako na kujitengenezea kipato kupitia bidhaa hiyo ya washing machine. Okay, mashine za kufua zimegawanyika katika sehemu kuu mbili, nikiwa na maana top load washing machine na front load washing machine. Tukianzia na front load washing machine. Nini maana ya front load washing machine au ni mashine ya aina gani? Front load washing machine ni mashine ya kufua ambayo unaweka nguo zako katikati, na front load washing machine inakuwa na mfumo mmoja tu wa ufuaji nguo ambayo inakuwa na mfumo wa automatic, ndio maana zinaitwa front load full automatic washing machine. Zinakuwa na mfumo mmoja tu ambao unakuwa ni mfumo wa automatic. Okay. Katika front load kuna kitu hichi hapa cha kuzingatia. Kwanza kabisa, kabla haujaanza kuitumia ni lazima ufanye maandalizi ya water system kama idara ya maji ama simtenki, ndipo uweze kuitumia. Kama haujafanya maandalizi hayo, huwezi kuitumia mashine hiyo ya kufua mpaka huwe umefanya maandalizi hayo niliyoyasema. Kama una sim tanki, unaweza kufanya installation ya water system, kuconnect maji kuingia kwenye mashine. Lakini pia kama unatumia maji ya idara ya maji, hakikisha maji yako yawe masaa 24, na hivyo vyote viwili nilivyosema, sim tank au idara ya maji, hakikisha pressure ya maji inakuwa ni kubwa. Kama endapo pressure ya maji ikiwa ni ndogo, mashine hii haitofua nguo mpaka pressure ya maji iwe kubwa. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia katika aina hii ya kwanza ya front load automatic washing machine. Okay, tukihamia aina ya pili ni top load washing machine. Top load washing machine. Hii top load utofauti wake unaweka nguo juu. Ni aina ya mashine ambayo uwekaji wa nguo unaweka juu, na hata ukitumia kuweka maji unaweka juu. Sasa nitakwambia top load washing machine ina mifumo miwili, ambayo mfumo wa kwanza utakutana na mashine ya mfumo mmoja ambayo ni top load automatic washing machine. Basi hii nayo unatakiwa ufanye maandalizi ya water system kama idara ya maji ama sim tank ndipo uweze kuitumia, na mara nyingi zinafua na kukausha. Nimesahau kuwaambia hata front load automatic washing machine nyingi sana zinafua na kukausha. Hakuna front load automatic washing machine ambayo haikaushi. Hicho ni cha kuzingatia kwa hizi mashine janja ambazo zinatoka kwa wakati huu. Top load washing machine full automatical. Hii nayo inafua na kukausha kwa mfumo mmoja wa top load automatic washing machine. Ukija wa mfumo mwingine utakutana na mashine ni top load lakini ni manual, yani top load manual washing machine. Yenyewe ni manual kwamba haina haja ya kuconnect na water system au sim tanki. Unachukua ndoo yako ya maji unamimina kwa juu, kila kitu, sabuni kwa juu, ukishaweka nguo kwa juu unadumbukiza and then unafua. Yenyewe haihitaji maandalizi, unaitumia kama ilivyo. Lakini hizi zingatia yafuatayo. Ukikutana na mashine ya mfumo huu mmoja wa manual, hizi nyingi sana hazikaushi, ila atakwambia kwamba ina wash and dry kwa hewa, yani utasikia ile hair dry. Ukikutana na mashine ya design hii ni kwamba ukaushaji wake ni kwa njia ya upepo. Inakuwa na kaunyevunyevu kwa mbali, yani hata kama ni nguo kama t-shirt inakuwa na kaunyevunyevu kwa mbali, tofauti na mashine ambayo ni full wash and dry. Hii ni kwa habari ya mfumo wa manual. Ukikutana na mashine ya top load ya mfumo wa manual tu basi. Hii ndio ukumbuke kwamba ukaushaji wake kunakuwa na unyevunyevu, haikaushi 100%. Okay, tukija aina nyingine ya mashine ya top load ambayo utakutana nayo, ambazo hizi zote zipo kwenye kampuni yetu. Hii aina ya nyingine utakutana na mashine na mifumo miwili, yani top load ina mifumo miwili, yani semi automatic, yani tunaita top load semi automatic washing machine. Yani ni mashine ambayo ina mifumo miwili ya ufuaji nguo, alafu mifumo yote miwili inafua na kukausha, ambayo mfumo wa automatic, kama hujafanya maandalizi hayo, kama unataka kuitumia manual, basi kama hujafanya maandalizi kwa mfumo wa automatic utaitumia manual kwa kuchukua ndoo ya maji unamimina kwa juu and then unafua, unasuuza, unakamua na kukausha. Mifumo yote miwili inafua na kukausha. Hiyo ni aina nyingine ya top load washing machine ya mifumo miwili. Yes. Na advantage yake ni kama hivyo nilivyokwisha kuambia. Hizi itakupa advantage kubwa kama haujafanya maandalizi yayo ya kuconnect na water system, basi utaitumia manual. Sasa mashine hizi ambazo zinafaa kwa biashara ya dry cleaner au laundry na ambazo zinafaa kwa matumizi ya nyumbani, nikiwa na maana nitakuelekeza kilogramu husika kulingana na matumizi yako. Kwanza kabisa kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store tuna mashine kuanzia kilogramu 7 mpaka kilogramu 27. Nikianzia kilogramu 7, hii ni top load manual washing machine. Inafua, inakamua, inasuuza, lakini haikaushi nguo. Kukamua kwake kunakuwa na ule unyevunyevu. Hii haikaushi. Hiyo ni kilogramu, ni top load manual washing machine, ni kilogramu 7 ambayo hii haifai kwa biashara ya dry cleaner, lakini inafaa kwa matumizi ya nyumbani. Lakini matumizi hayo, kama una mpango wa kufua au kufulisha maduveti na mablanketi makubwa, basi kilogramu hii 7 haitokufaa. Hii inafua majinsi, mashuka mepesi madogo madogo, yakiwa makubwa pia nayo haifui kwa sababu ni mashine ndogo sana.
Majinzi inafua, ila utofauti maduveti, mablanketi makubwa, mashuka makubwa, kilogramu 7 hii haitokufaa, si kwa biashara, si kwa matumizi ya nyumbani. Okay, tuhamie kilogramu 10. Hii kilogramu 10 ina mifumo miwili ya ufuaji nguo, nikiwa na maana ni top load semi automatic washing machine, ni kwamba ina mfumo wa automatic lakini pia ina mfumo wa manual, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Sasa kama una mpango wa kufulisha maduveti na mablanketi makubwa, mashine ambayo itakufaa au ambayo itakufaa sio kilogramu hii 10. Hii kilogramu 10 haifui duvet wala mablanketi makubwa. Hii inafua mashuka mepesi mepesi madogo, majinsi na nguo nyingine za kawaida. Lakini kama una mpango wa kufulisha maduveti, blanketi makubwa, hii kilogramu haitokufaa. Tukihamia kilogramu 12, hivyo hivyo nayo ni ya mifumo miwili, ni top load semi automatic washing machine, nayo ina mifumo miwili, ina mifumo yote miwili inafua na kukausha. Nayo hivyo hivyo duvet wala mablanketi makubwa, kama una mpango wa kufua hivyo vitu, hii mashine haingii wala haifui hivyo vitu. Ila kama una mashuka vyepesi vyepesi vidogo vidogo, basi itafua, na kama una nguo za kawaida, majinsi, yes, inafua. Tukihamia kilogramu 13, hii kilogramu 13 ni ya mfumo mmoja tu ambayo ni mfumo wa automatic. Hii tunaita front load full automatic washing machine. Mashine hii ni ya mfumo mmoja, na mfumo mmoja huu wa automatic inafua na kukausha, na hii lazima ufanye maandalizi ya water system ndipo uweze kuitumia, nikiwa na maana uconnect na water system kama idara maji au simtenki. Na mashine hii hapa, kama una mpango wa kufulisha maduveti na mablanketi makubwa, basi kilogramu hii haitokufaa. Hii kilogramu 13 haitofua duveti wala mablanketi makubwa, yenyewe space yake ni ndogo. Yes, kama mnavyoweza kuiona. Lakini kama una mashuka vyepesi vyepesi unafua majinzi na nguo nyingine. Utofauti tu niliokuambia ni mashuka makubwa sana, maduveti makubwa sana, na blanketi kubwa. Kwenye kilogramu hii, kama una mpango wa kufulisha hivyo vitu kwenye kilogramu hii haitokufaa. Tukihamia kilogramu 15. Hii kilogramu 15 ni top load semi automatic washing machine. Ni ya mifumo miwili, automatical na manual, yani mashine moja na mifumo miwili. Hii nayo kwenye matumizi ya ufuaji wa maduveti na mablanketi makubwa haifui, space yake ni ndogo. Kama una mpango wa kufua hivyo vitu, basi mashine hii haitokufaa. Lakini kama hauna mpango wa kufulisha hivyo vitu, kwa kuanza nayo kwenye biashara hii itakufaa, ukiwa kama hautaki kufua maduveti wala mablanketi makubwa. Ila kama unataka kufua maduveti na mablanketi makubwa, basi mashine ambayo itakufaa nitakuambia hii ni inayofuata. Kilogramu 20. Hii ni top load washing machine ambayo ni semi automatical. Hii 20 kg semi automatic washing machine ni mashine ya mifumo miwili ambayo ina mfumo wa automatical na mfumo wa manual. Hii mashine kama una mpango wa kufulisha maduveti na mablanketi makubwa, basi kilogramu hii itakufaa. Hii inafaa kwa biashara ya dry cleaner, wanaotaka kuanzisha biashara ya dry cleaner kwa kufulisha maduveti na mablanketi makubwa, basi mashine hii hapa ya 20 kg semi automatic washing machine itakufaa kwa kuwa yenyewe inafua maduveti na mablanketi makubwa. Yes, kama mnavyoweza kuiona kwenye video ndivyo inafua. Okay, tukija mashine ya mwisho ambayo tuko nayo kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store, hii ni kilogramu 27. Hii kilogramu 27 inafua maduveti na mablanketi makubwa. Yenyewe nayo hii ni top load semi automatic washing machine, ni ya mifumo miwili ya ufuaji nguo, nikiwa na maana mfumo automatic na manual. Na mifumo yote miwili nayo inafua na kukausha. Inafua duveti, inafua mablanketi makubwa. Na Hizi mashine zote nizo ambazo zipo kwenye kampuni yetu ina teknolojia ambayo inaitwa inverter technology. Ni teknolojia ambayo inakuwezesha pindi unapokuwa unatumia mashine yako ya kufua, basi inafanya matumizi madogo sana ya umeme. Yaani ikiwa na maana kwa lugha fasaha ni kwamba haitumii umeme mwingi, kwa hii sifa ya inverter technology. Lakini pia sifa nyingine ya hizi mashine zetu kwenye kampuni yetu, kama uko sehemu ina maji kuna maji ya chumvi, basi ukiwa unatumia mashine hizi ina material ambayo ina protect ile chumvi isizuru mashine yako. Kwa hiyo hii sifa, haya material hayapo kwenye mashine nyingine zaidi ya mashine hizi nizo kuonyesha kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store. Kwa hiyo unakuta chumvi na tabia moja. Unapokuwa unatumia maji ya chumvi kwenye mashine za kufua, kama hayana hii material kwenye hizi mashine zetu, ni kwamba chumvi ina tabia kufanya reaction ya taratibu taratibu. Pindi unapokuwa tu unatumia mashine ya kufua kwa maji ya chumvi, itafika umetumia mashine yako ndani labda miaka 3 au 4, inakuwa imeharibika, yani chumvi imetafuna mashine yako. Lakini hizi zetu zina material ambayo ina protect ile chumvi isifanye uharibifu katika mashine kwa ujumla, yani ikiwa na maana ile drum nzima ya mashine ya kufua nguo. Yes, hizo ni miongoni mwa sifa za mashine zetu. Kama haujaelewa, unaweza kurudisha video nyuma au ukatupigia simu kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store. Na taratibu zetu za delivery ni kama ifuatavyo. Huwa tuna taratibu tatu ambazo mteja tunampa achague yeye mwenyewe ni taratibu ipi ambayo ameipenda. Taratibu ya kwanza, kama una mtu ambaye unamfahamu wa mikoani, lakini kama una mtu ambaye unamfahamu yuko Dar es Salaam, unaweza kutupa mawasiliano naye akaja dukani kwetu, utafanya malipo akiwa dukani kwetu, na kwa gharama ya usafirishaji kwa hapa Dar es Salaam tunafanya free delivery. Ina maana kama uko mkoani una mtu labda wa usafirishaji, una mtu wako wa usafirishaji, utatuambia yuko maeneo gani kwa Dar es Salaam, and then atasafirishiwa, atafanyiwa delivery kutoa mzigo mpaka ofisi husika ya usafirishaji uliochagua. Na hapo ndipo delivery zetu tunazifanya hivyo. Kama pia una watu wako wa usafirishaji, lakini pia kama huna kabisa hao watu niliosema, huna ndugu yoyote Dar es Salaam, basi hiyo ni option ambayo mteja final anatakiwa alipie bidhaa pamoja na gharama ya usafirishaji, ambao tuna agent wetu huwa wanasafirisha bidhaa zetu kwenye kampuni za Lifetime Store. Ikiwa kama mteja hana ndugu yoyote, hana wasafirishaji wowote, basi option hiyo ya tatu ndio option ya mwisho, basi mteja ndo anafanyiwa delivery kwa mtindo huu hapa, analipia bidhaa na gharama ya usafirishaji. Lakini kama una mtu Dar es Salaam, unamwagiza, unatupa mawasiliano, tunamwelekeza aje ofisini kwetu and then utafanya malipo yako akiwa ofisini kwetu. Hizo ni miongoni tu mwa taratibu za delivery kwa wateja wetu wa Dar es Salaam na mikoani. Wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kupitia kampuni moja tu. Hao ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa za kielektroniki, si wengine ni kampuni ya Lifetime Store. Tunasema epuka matapeli mjini ukiwa na sisi Lifetime Store kwa bidhaa bora za kielektroniki. Sisi ndio mahali pake.